Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naam, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala Allahu rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun wa ba'd. Hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo ametujalia, neema ambazo hatuwezi kuzihesabu hata tukijaribu, lakini Mola tukufu amesubu kwa neema zake na hana budi kushukuriwa. Na kwa kweli hapa leo tutaeleza insha Allah biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa kwa muktasari, katika masuala mazima ya jambo linaloitwa al-bahari. Na neno bahari ni katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika maumbile yake matakatifu kabisa kabisa katika ardhi hii, katika mbingu na ardhi, basi sehemu ya ardhi basi ni hiyo ya bahari. Na neno bahari katika masala mazima ya dini yetu tukufu ya Kiislamu basi imebeba tafsiri kubwa sana na pana, yani huwa mujtamiu kathiru min al-ashya, yani ni mkusanyiko wa mambo mengi kabisa ndani yake, ndio albahari hiyo. Na kwa kweli bahari kama bahari, kwa kuwa imekusanya mambo mengi sana, basi mpaka ikamithilishwa na taalimu alilmu albahari, kwa sababu na elimu nayo ina mawanda yake mapana na makubwa kabisa, mawanda ambayo hata ukijaribu kuweza kuyafuatilia na kuyaingia, basi utaingia katika sehemu tu, lakini hutaweza kuyakaribia yote na kuyafikia kwa upeo ule unaotakiwa, kwa kuwa elimu ina mambo mengi. Kwa hivyo na bahari nayo vile vile imenasibishwa na jambo zima la elimu kwa sababu ya wingi wake wa vitu vingi ambavyo na viumbe vinavyoishi ndani yake, pamoja na vile ambavyo tunavyo sisi tunaviweka katika bahari, lakini vile ambavyo asili yake vimo ndani ya bahari viko vingi sana na hatuwezi kuvihesabu. Kwa mfano kama samaki, na wao wanaishi baharini, na samaki wamo katika namna tofauti, rangi mbalimbali, na hata na ukubwa na udogo na wakati. Na kwa kweli kuna viumbe vingine mbalimbali kama kombe ambavyo vimo katika bahari, na wapo wanyama wengine ambao wanaishi ndani ya bahari. Kwa kweli hiyo bahari basi kusheheni kwake baadhi ya mambo mengi na mazito na makubwa, ndio maana sasa ikawa ndani yake basi hiyo siri ya elimu ikawa ndio imenasibishwa na jambo la bahari. Lakini pia kuna hekima nyingi ambazo Mola Mtukufu Azza wa Jalla ameweza kutufahamisha katika masuala mazima ya kuficha mambo yake ambayo yamo ndani ya bahari. Bahari kama bahari ina mambo mengi sana, na kwa kweli hii bahari kama tutaitembelea ndani yake Mwenyezi Mungu ameficha kwa hekima, ili wana wa Adamu nafsi yao wao wenyewe waweze kuitumia ile bahari katika kupata mafanikio, kupata misaada mbalimbali, kupata huduma na hidima mbalimbali ndani yake, kwa sababu kwenye bahari mna vyakula na bahari ina mitihani, ina vitisho vyake. Kwa hivyo hata hii rangi ambayo ya ubuluu ambayo Mwenyezi Mungu kaijalia katika maji, maji ambayo yana kama miujiza, kwa sababu ukiyachukua hayana rangi, lakini ndani ya bahari utaona sasa hapa pana nafasi ya nyeupe kwa sababu ya mazingira, na hapa pana nafasi ya ubuluu kwa sababu ya mazingira. Lakini kuficha haya mambo yote ni kwamba kumfanya mwanadamu na yeye aweze kuwa karibu na bahari, kwa sababu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu huyu, basi aweze kupata mahitaji yake. Laiti kama bahari ingelikuwa nyeupe yote, haina hata rangi ya namna moja ama nyingine, basi huyu mwanadamu angeshindwa kupata riziki zake, mfano kama samaki, mambo kama ambari na lulu ambazo zimo ndani ya bahari zimetajwa hata kwenye Qur'ani pia. Kwa hivyo ina maana kuficha huko maana yake ni hekima kwa wanadamu, ili waweze kuondosha hofu na wasiwasi katika kuitumia na kuelekea maisha yao ya kila siku hawa wanadamu. Na Mola Mtukufu Azza wa Jalla basi ndio ametuambia katika kufuata hilo jambo la riziki na za wasa kwa wanadamu kwamba hila lakum saydul bahr, kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba nimekuhalalishieni nyinyi viumbe vya bahari. Sasa viumbe hivi kama hii bahari haikufichwa na mambo yake, baadhi ya mambo, basi ingelikuwa ni vigumu kufikia hivyo, na tungekosa ladha ya samaki wenye utamu wa tofauti.
Na kwa kweli Mwenyezi Mungu ni muweza. Kuna samaki ambao watamu wamekolea chumvi sana, kuna samaki wakati na kuna samaki wa baridi ndani ya chumvi ya bahari hii hii. Vyote ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa kutambua kwamba sisi ni wanadamu na tuna mapungufu yetu na tunaweza tukala vyakula ambavyo baridi na vingine chumvi ya wastani na vingine chumvi iliyozidi, basi haya yote Mwenyezi Mungu ametokea ili kila mmoja apate manufaa na ulaji wa samaki, ili hata maisha yake yawe mazuri na mwili wake upate kujenga ile afya inayotakiwa. Kadhalika ndugu zangu Waislamu wenzangu, kuna mafunzo mengi ambayo yanapatikana kwa uwepo huu wa bahari. Funzo la kwanza ni kwamba bahari ni maumbile yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa ni mkusanyiko wa vitu mbalimbali, basi na sisi pia tunatakiwa tuvikusanye vile vitu ambavyo katika maisha yetu vina maslaha na manfaa katika maisha yetu ya hapa duniani na akhira, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhoji na kutuuliza masuala mbalimbali na kumjibu katika hali ya furaha katika yale ambayo sisi wenyewe tumejikusanyia. Mwenyezi Mungu ameyakusanya hayo, lakini ni kwa maslahi yetu, nasi yale ambayo tunayakusanya basi iwe kwa maslahi ya wenzetu vile vile katika kuwapa na kuwasaidia katika riziki zao. Lakini mafunzo mengine ambayo tunayapata katika hii bahari ni kwamba hizi rangi ambazo zipo zenye kupendezesha nazufisha baadhi ya mambo ya siri ya ndani. Kadhalika na sisi Mwenyezi Mungu katika dunia ametuma katika rangi tofauti na hali tofauti, mataifa tofauti, makabila tofauti, lakini yote si kwa sababu ya bure, bali ni kujuana, lakini kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kikweli. Lakini pia mafunzo mengine ya bahari ni kwamba hii bahari yenyewe kwa kuwa ina vitu vingi sana ambavyo ndani yake vipo na vina manufaa na maslaha kwetu sisi, kwa hivyo na sisi tumetakiwa basi kuitumia hii bahari ili kuibua baadhi ya mambo ambayo ndani yake kwenye ardhi nchi kavu huku inaweza vikatusaidia sana, sababu mna mali nyingi sana za kutosha na zimekuwa ndani ndani chini kabisa ya huko bahari, na ili uzipate basi usafiri masafa. Kwa hivyo ina maana hapa pana ibra kubwa na mafanikio, lakini twende huko ndani tukayachimbue, kwa kuwa ni mambo ya mbali, na sisi pia tusivunjike moyo huku nchi kavu, kwa kuwa maji yako baharini, kile ambacho hatukipati basi inshallah tumwelekee Mwenyezi Mungu, tumweke yeye mbele ili tukifikie kwa malengo na maslahi ambayo hicho kitu tunachokitafuta itakuwa kimo ndani yake hayo mafanikio. Kwa hiyo bahari ina mafunzo mengi sana na uwepo wake katika ardhi kwa wanadamu wote katika dunia, na hasa na sisi ambao Wazanzibari, watu wa visiwa vya bahari, ndo kabisa tunatakiwa tuyajue hayo mafunzo mbalimbali yanayojikita katika uwepo wa bahari. Lakini vile vile dini inasemaje kwani kuhusu haki za bahari? Kwa kweli dini ya Kiislamu basi imetaka haswa hii bahari tuienzi, tuihifadhi, tuilinde hii, tuipende hii, tuinadhifishe hii na tuiendeleze siku hadi siku, ili tupate maslahi, kwa sababu bahari yenyewe imekuwa safi kama wanavyosema wana wazuoni, na hata Rasuli sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake basi alikuwa anasema maul bahru tahurun, kwamba maji ya bahari ni safi. Kwa hivyo kwa usafi huo ambao maji ya bahari unao, kwa hivyo na sisi basi bila shaka tunatakiwa tuwe wasafi wa nafsi zetu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.